Nikukaribishe kwenye hii makala nzuri kabisa. Mimi naitwa Wizo wa Watu na hii ni Ambwene Media. Ifahamu dhahabu. Dhahabu ni nini? Wengi tunaifahamu dhahabu na hatujui dhahabu ni nini. Unaambiwa dhahabu ni elementi yenye namba atomia 79 katika mfumo wa Ladidia na uzani wa atomia ni 196.966569. Alama yake ni AU kutoka Kilatini. Ni metali adimu nzito yenye rangi ya njano nyeupe hadi njano nyekundu. Kiwango chake cha kuyeyuka ni 1337.33 K. Dhahabu haiathiriwi kwa urahisi kikemikali. Hii ndiyo sababu ya kung'aa kwa miaka mingi, kwa kuwa haishikwi na kutu. Dhahabu ni kati ya metali za kwanza kutumiwa na wanadamu. Sababu kubwa ni kwamba dhahabu haipatikani kama metali tupu. Atomu zake haziungani na elementi nyingi kuwa molekuli ya dutu mpya. Hivyo dhahabu haiozi kwa kushikwa na kutu. Ni elementi chache zinazoweza kuathiri dhahabu, hasa halojeni kadhaa. Rangi yake ni ya kuvutia na tabia yake ya kuchongeka baridi kwa kuponda tu kuwa bati au waya inawezesha watu kuipa maumbo tofauti. Ni metali laini, haifai kwa silaha au vifaa vya kazi, lakini inatumiwa tangu zamani kwa mapambo au kuwa vyombo vya thamani katika utumishi wa kidini au wa kifalme. Kwa sababu ya kuwa metali haba, inatumiwa kama pesa. Sasa tumeshajifunza maana ya dhahabu. Ndiyo, tujifunze upatikanaji wa dhahabu. Dhahabu inapatikana wapi? Na tumeshajifunza maana kuu ya dhahabu. Njoo nikwambie dhahabu inapatikana wapi. Kwa wastani kuna takribani gramu 4 za dhahabu katika tani 1000 za miamba kwenye ganda la dunia. Hali halisi kiwango hicho ni tofauti sana kati ya mahali na mahali. Kiasi kikubwa cha dhahabu kinapatikana kwa umbo la vipande au zaidi ya chembe ndogo sana ndani ya mwamba au mashapo, ambayo ni miamba iliyovunjika na kuwa imara tena. Sehemu ndogo ya dhahabu hiyo kutoka miamba na ardhi imebebwa na maji ya mito. Hapo ilizama chini kutokana na uzito wake na ilikandamizwa mara nyingi kuwa kama mawe madogo madogo ya dhahabu yaliyopatikana katika mito na kuwa chanzo cha dhahabu nyingi kupatikana katika historia. Siku hizi dhahabu inatolewa katika migodi mikubwa ambako tani nyingi za ardhi au miamba yenye kiwango cha dhahabu cha kutosha zinachimbwa, halafu dhahabu kutolewa na kutumia mbinu za kikemikali. Siku hizi dhahabu inatolewa katika migodi mikubwa ambako tani nyingi za dhahabu au miamba yenye kiwango cha dhahabu ya kutosha zinachimbwa, halafu dhahabu kutolewa kwa kutumia mbinu za kikemikali. Kama ulishawahi kuisikia dhahabu au unaishi sehemu ya uchimbaji wa dhahabu, basi dhahabu maana kuu ndio hiyo. Japo wamekuwa wakidadavua kwamba dhahabu inapatikana kwa njia tofauti tofauti, lakini hizi ni njia sahihi za dhahabu. Mimi naitwa Wizo wa Watu, nitazidi kukujuza zaidi dhahabu ni nini, dhahabu ni kitu gani. Kumbuka hii ni Ambwene Media, usisahau.